Dokta, mimi na matatizo ya macho, yani macho yangu hayaoni mbali.
Ila danga likipita mbali unaliona au na madanga huyaoni?
Dokta, sijakuelewa.
Hujatuliza akili, ukituliza akili utanielewa. Yaani hauoni mbali, ina maana karibu unaona.
Ndiyo.
Kesho inaingia saa ngapi kama unaona vya karibu?
Una maana gani?
Yaani sijataka kukuuliza mambo ya wiki ijayo, nimekuuliza hivi. Yaani kama kesho naiona ili iko vipi ili nijue kama kweli unaona vya karibu.
Jamaa dokta, mwaka mwanifanya masihala. Nimekwamaje jamaa dokta, mimi na matatizo ya macho, hata meseji za kwenye simu kusoma mpaka nivae miwani.
Sio wakupigie, kwani lazima watume meseji? Kwanza hebu niambie chanzo ni nini mpaka ukaacha kuona mbali? Au ulimchungulia baba mkwe?
Dokta, mimi chanzo sijui, ila ni ghafla tu baada ya msiba baba yangu, baada ya wiki moja tu macho yakaanza kupoteza mwanga. Yaani ndo tatizo lilipoanzia hapo.
Marehemu alikuwa anakudai au ulimfanyaje akaamua kufa na mwanga wa macho yako?
Kwa nini?
Inaonekana marehemu alifanya revenge. Haiwezekani mtu kafa ndo ukaumwa. Wewe siri unaijua, na hiyo hospitali hatutibu magonjwa ya kujitakia, na wewe sababu unaijua.
Lakini wewe si dokta jamani.
Sawa, mimi ni dokta, lakini sio wa macho ya kupofuka misibani. Wewe utaumwaje msibani? Awe ni Israeli? Ebu nenda hospitali nyingine, mimi sitibu mtu kama wewe.
Dokta, wewe ni mzima kweli?
Kwa kuwa hapa naongelea kwa jeneza, ndio maana umepofuka. Mtoto mdogo macho makubwa kweli, unaangalia vitu vingi, ndio maana umepofuka. Kama hukumchungulia marehemu sijui tu, macho yako yamekaa kichawi kichawi.
Hakuna hospitali hapa.
Ni kweli hapa hakuna hospitali, sio tupo gym hapa. Sasa endelea kukaa hapa, nitakutundika dilipu za kilo 50 kwa 50. Nikukomaza hayo macho, si hauoni mbali. Nikikukomaza hayo macho yako, nikikupiga sindano za vifaru, utaona mpaka mwakani, utaona mwaka umekaaje.
Shame on you.
Kama mimi shemu wangu ni you, na wewe shemu wako ni ibilisi. Mshenzi wewe, shetani wa mguu mmoja mwenye mapengo mla mahindi.